Sasa watu wa mlima, mbona nasikia mnataka kutoa Gachagua?
Hiyo miaka 2 ile kitu tunaweza kupewa award kubwa sana ni kulimana. Tumelimana mpaka tumemaliza.
Nilisikia mnataka kutoa Gachagua.
As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached.
Utadu.
Simwache amalize hii yake tano.
Mnataka viongozi wa kuunganisha Kenya ama wale wa ukabila?
The next election is 2027.
Situtishe. Kama uko na personal challenges, address your personal challenges as an individual.
Eh? Wanasiasa wanapeleka watu hivi na ni waongo makoni man.
Watu watarudi kwa hii raia.
Stop telling people at night that William Ruto is a one-term president and you will marshal your community to undermine, to sabotage the government of President William Ruto so that he fails, that you become president.
Ilikuwa niende maandamano jana, wakasema hiyo maandamano ni GN GZ kingani sijui.
Wengi unaona wakiandamana Nairobi, wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z.
Yule anasema ati vijana ati wanashika simu ya iPhone
Wanafika kwa maandamano na Uber,
ati na wanakwenda kukula
KFC, kukula kuku na minofu.
Wewe ulikula kwa mama yako. Usiongee kama wewe ndio Mount Kenya umetairisha watu. Enda sirudi sirudi.
Wengine hamnipendi, lakini mimi sasa si lazima nipendwe. Sawa? Si Pastor Dorcas ananipenda. Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume?
This grammar na wow.
Kuja hapa tena kanisa hii.
You will not intimidate anybody in this government.
Kama mnamtoa msikuje hapa. Jumapili hapa hakuna Mkikuyu ataingia. Wakikuyu don't come here this Sunday.
Hao sasa ndio wanachochea Wakenya.
Kwani yeye ndiye anatairisha watu? Ati amekataa kuwatairisha.
Utakubali mtu achochea watu against William?
Let me tell you, watu wa Mount Kenya. Niulizeni mimi ndio niko hapa. Mimi niko hapa spiritual inside ninaona. Wanasiasa wanapeleka watu hivi na ni waongo.
Wa aki siasa ni ngumu. Okay, anyway guys, ile time ingine tukiwa na nyinyi nilikuwa napatia wasee, yani nilikuwa na encourage wasee maybe wenye wako chini, wenye hawajui kwenye wataenda. Unajua ni poa kuamka ukijua kuna place yenye unaenda job, unaona, but maybe kama asubuhi inafika unashtuka, unashindwa sana naenda wapi job, unaona. So the last time nilikuwa na encourage hawa wasee. So today guys, leo nataka kuongea about this nini, hii kitu inaitwa gambling. Mi nimefikiwa of course na wazazi kadhaa because niko na mafans pia na niko na mafans both gender, yani kuna wamama, kuna wazazi, kuna pia maGen Z, kuna unaona kila age. But by the way, mi nikipo ile analytics zangu napatanga ni kila age na watch, yeah, kutoka 18 years kwenda hivyo. So pia kuna huyu dem, acha tuanze na hii mambo ya huyu dem. Kuna dem alinipata inbox akanishow hivi akaniambia, na by the way guys, before tuendelee, hii ni place supu sana. Hii iko Kiamumbi. Kiamumbi iko Nairobi. Okay, iko Kamiti Road, along Kamiti Road wenye wanaijua, ama opposite Jacaranda nini iko hapa hivi ukienda 44 Kamiti Road. Unajua kuna ile Jacaranda ingine anakula hivyo mahali kuna politics, yani politicians wanaendanga huko eh. Sorry, mimi ni Mkikuyu so lazima saa unaona L R hivyo, so zinanichanganya kiasi. So what I mean, hii ni place supu sana, inakuanga kunaitwa Kiamumbi but inambwangwa nasema iko tao but wakichaguana inakuanga ni Kiambu County. Unaona venye ni kusupu. So acha nianze hiyo mambo ya huyo dem. So dem alinifikia akaniambia kuna huyu boy wake so far anacheza gambling ya Aviator. Na shida yenye iko walikuwa na Mark X, Toyota Mark X, but huyu boy aliuza kitu 700, 700,000 hapo. Na saa hiyo sasa dem akinichat alikuwa ananiambia wamebaki na kitu kama 100K, yani wamebaki na kamia kutoka kwa 700. So hizo zingine 600 zimeenda na Aviator. So alikuwa ananiuliza atafanya nini. For me Sikiza kitu yenye nilimwambia. Mi nilimwambia hivi, unaona senye tu umeanza kugamble, juu mi of course mi nishaijipata pia. Unaona time yenye umeanza tu yani kugamble bro, sis, hapo ndo unapatanga sasa kila kitu imeenda opposite ya venye yani ulikuwa una expect. Sisemi ni baya mimi because pia kuna wenye wameomoka na hiyo kitu, but for me and that's how wase wanajuanga, that's why unakuanga umeandika pale hivyo chini, by the way unakuanga umewarniwa pale, unaambiwa inaweza kuwa yani ni kitu unaweza anza once ukifikiria ni jokes, but ipate imeingia wapi kwa yani imekuingia ndani sasa. Kuna venye wanaiandikanga pale hivyo chini. Yeah, that's why wanasemanga pia sio ya msee mwenye ako under the age of 18 years, because anaweza maybe chukua do za mzazi aende afanye nini, acheze. Anyway guys, iko hivi. So for me nilimwambia hivi, hiyo ni kitu yenye mi niliishi kuambiwa achana hii kitu, achana hii kitu, because for me nilishawahi kuwa hapo. But mi msee mwenye tu nilisikizanga na nikasema sitawahi ifanya tena. I remember one day nika home, nikapata wazazi wangu sasa home, na tukaachana poa. Sasa ni time ilikuwa ya kurudi sasa na huku hivyo. Mi nikikaa mtao, nikajiuliza sasa aki hawa wazazi wangu wanajua kwenye ningekuwa isipokuwa ni kitu, ama niwaambie, because unaona mtu mwenye anataka kusaidika unakuanga ready kumwambia msee ama kuuliza msee, mimi nitafanya aje niachane na hii kitu. So what I did, mimi nilitime tu mamangu. Unajua mama ndio wanakuanga nini, wamama ndio wanakuwa karibu sana na watoi. Yaani wamama ndio huyo ndio simple kufikia ama kumwambia kitu kaa hiyo. So mi nakumbukanga tulikaanga hivyo chini na mama akaniambia, "What? So hivyo ndio umekuwa ukifanya?" Because of course alikuwa anaona life kuna venye inaenda imechange, but pia demu yangu huku kwingine ni kama pia alikuwa anarukia because kuna venye alikuwa anaona pia mambo imechange. Unaona, anaacha kuna do sahi hakuna, anaacha kuna do umeekelea sijui hapa ilikuwa ya supper, then maybe it happen ukam kwa nyuma mbele yake, ulikuwa unapata tu unaitumia ukifikiri utapata zingine, akikam hakuna ndio yenye mtabuy nayo supper ama nini. So huyu boy, huyu dem nilimwambia hivi, fanya hivi, ongea na boy wako na kabisa kabisa, kama yeye mwenyewe anajaribu kabisa na yani anashindwa kuiacha, ongea na msee mwenye anaweza muongelesha kama yeye mwenyewe hatakusikiza. Na wewe mwenyewe before umuongeleshe, yani after kwa hiyo process ya kumuongelesha, muonyeshe si kitu ati inajenga. Pia make sure umedelete hizo vitu zote ziko kwa simu, like hizo apps zote zenye huyo msee hutumia kubet, because for me, mi niliombanga na mama kaomba, na after ameomba nilienda kwa nyumba, shetani alikuwa ananiambia tu, "Hey bro, fanya hivi, siwekelee hizi do zenye uko nazo, maybe utawin." Hey bro, nakwambia ningeanguka, ningetoka kwa hiyo nyumba kaa hata sina fare. Unaona? So na kitu ingine ikaniambia, sasa kitu ingine ikakaa ikaniambia, "We bro, hebu toa hizi apps." Bro, mi time yenye nilitoanga hizo apps, hapo ndo niliponanga. You see? So hivyo ndo niliambia huyo dem. Alafu hapa kuna mzazi pia alinifikia. Huyo mzazi akaniambia niongee kuhusu hii kitu because amekuwa akipatia kijana yake pesa, but kijana akipatiwa do, yani ni fees. Huyo mzee akipatiwa do hakuwa anapeleka chuo. I mean, alikuwa anazitumia na hizo do. Sasa mamake ameishi kujua ama ameishi kufikiria ati maybe anatumianga hizo do na madem. Sasa hakuna mtu mwenye angemtumia isipokuwa maybe uncle yake because hana dada. So ati alijaribu kabisa kumtumia huyo uncle yake, na uncle yake akaenda na wakaongea na huyo kijana, but kijana pia hata wa leo alishindwa kabisa kuiacha. So in fact mamake alinipatia tu namba ya huyo kijana, akaniambia nitafute time tuongee, yeye ndio atasimamia kila kitu ya hiyo siku, yeye ndio atasimamia lunch, unaona. Na mimi because niko job saa hii, niko job sana by the way, busy, nilifanya sasa, ilibidi sana nifanye ikuwe Sunday, na tulipatananga by the way, na kijana akanielezea kabisa. Mimi kitu yenye aliniambia sometimes inakuanga ngumu, na anapatiwa maybe Ndo zenye ataka kulipa nazo rent, you see. But sasa anazitumia, maybe anazitumia na kitu ingine, anabuy maybe kaa kiatu, akijua ati asa nikibuy kiatu nibaki na thao 3, hizo thao 3 zizae zingine tatu, alipe nini, alipe nini inaitwa aje, alipe bedsitter yake, unaona? So anajipata hizo do zimeenda, anajipata pia akililia mzazi tena. Sometimes aliniambia, by the way alikuwa open kabisa, akaniambia hata ameishi kudanganya mama yake, do zimepotea, ni kupoteza, nimepoteza, ni kuibiwa, nimeibiwa, but zote zilikuwa zinaenda wapi? Najua kuna wasee wenye wako na hiyo shida, of course. I'm not a pastor ati nitakuombea iishe, but najua inaweza isha kama mimi mwenyewe nilipona kwa hiyo kitu. Anyway guys, wewe ndo unajijua na unajua mtu wako venye anaweza fanya, venye unaweza fanya msee wako mdisrupt your mind, akuwe akifanya kitu ingine apart from hiyo kitu. By the way, because hiyo kitu bro haijengi, inakubomoa tu man. Anyway guys, bye, thank you for watching, enjoy the video na till next time, nawapenda sana kabisa kabisa. Kama mwenyewe umekwama kwa hizi vitu, jaribu kabisa venye unaweza ziacha. Kama kabisa kabisa unaona hakuna faida zenye iko, yeah? Ungekuwa far, but sasa iko wapi? So just avoid that thing.